Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dada yangu wa Kiislamu, kaka yangu wa Kiislamu, labda nikupe pongezi kwa kuudiriki mwezi mtukufu wa Rajab. Kikao kama hiki mwaka jana kilifanyika katika masjidi hii hii, muda huyo huyo. Kuna wale ambao tulikuwa nao katika kikao hicho, lakini hivi tunaongea tayari wamekwisha mwitika Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui mimi na wewe ni nani ambaye ataidiriki Rajabu ijayo. Huenda labda hii ndiyo ikawa Rajabu yangu ya mwisho au ikawa Rajabu yako ya mwisho katika umri wako. Ndugu yangu Muislamu, kubwa sio kuudiriki mwezi wa Rajabu, lakini kubwa zaidi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watazipata kheri na baraka na ujira wa mwezi huyu mtukufu wa Rajab. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe na warehemu ndugu zetu waliotangulia. Tunamwomba Allah tabaraka wa ta'ala atujalie tuzipate kheri na baraka na thawabu na ujira wa mwezi mtukufu huyu wa Rajab. Ndugu yangu Muislamu, nilipewa mada nizungumzie bid'a zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini kabla ya kuzungumzia bid'a hizo, nitapenda mniwie radhi niilete hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo maulama waliipa wakasema ni hadithi ya iftiraq hadhihi al-umma, namna gani umma huyu utagawanyika. Leo hakuna mtu linalomfichama. Kadiri siku zinavyokwenda mbele ndivyo bida inaenda inashamiri pole pole, haswa katika nchi yetu ya Burundi. Hilo liko wazi, kila mwenye akili analiona na kila mwenye fahamu analifahamu. Nitakuwa mwizi wa fadhila, niingie moja kwa moja katika kuzungumzia bida zinazopatikana katika mwezi huyu wa Rajabu, pasina kutoa nasaha yangu wala ndogo kuhusikana na janga hili ambalo limekithiri katika nchi yetu ya Burundi. Ndugu yangu Muislamu, umri tunaoishi ni mfupi, lakini hesabu ni nzito na ni ndefu inatusubiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 sana, umri wa umma wake huyu ummatu Muhammad utachezea baina ya miaka 60 na 70. Yule atakayezidisha miaka 70 Basi atakuwa amepata bahati iliyokuwa kubwa, na ni wachache miongoni mwa watu. Leo kuna mtu tayari kisha eneza miaka 50, bimaana anabakiza miaka 10 aingie katika ule umri wa kufa, lakini nafsi bado haijazindukana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithu iftiraq, iftaraqat alyahud ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mayahudi, les Juifs, wamegawanyika makundi 71. Akasema kwamba Manaswara wamegawanyika makundi 72. Kisha akamalizia sallallahu alayhi wasallam akasema wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Allahu akbar. Mtume akasema na utatafautiana, utafarikiana umma huyu makundi 72. Umma huyu watagawanyika makundi 72. Kisha Mtume akasema yote hayo motoni isipokuwa kundi limoja. Waislamu, leo hakuna makundi mengi. Nani ambalo linamfichama leo ambapo tumefikia ulimwengu? Hamna tu makundi makundi. Masahaba ridwanullahi alaihim walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kusikia maneno mazito, wakamwambia ya Rasulallah, wama hiya hadhihi alfirqa, hilo kundi limoja. Hapa ndo kuna dawa sasa. Hilo kundi limoja ambalo litakuwa la peponi, 72 yote yaende motoni, hilo limoja ni lipi ya Rasulallah? Sikia jibu za Mtume Muhammad. Mtume amesema man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Hiyo ndiyo dawa. Kundi hilo limoja ambalo litaokoka na litakuwa la peponi ni wale wataoshikamana na mwenendo ambao nimekuja nao mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha wakashikamana na mwenendo wa masahaba zangu. Ni maajabu na ni jambo la aibu kukuona wewe shekhe umevaa jezi lako lizuri, alafu unaingia uwanjani kuna makundi mawili, kundi la sunna na kundi la bid'a. Mechi inaanza, watu wote wanakutazama, shekhe, shekhe, kundi letu ni hili la sunna. Lakini sasa mechi ilipoanza, tunamuona yule shekhe wa sunna anachukua mpira, anageukia katika lile kundi la sunna, anaenda kwenye lango, kwenye lango, watu wote wanajishika kichwani, shekhe, huko ni kwetu, shekhe, huko ni ngambo yetu. Shekhe anaenda anapiga mpira, tamaki mpira unagonga kwenye mwamba, pa unarudi, watu wote wanashtuka, huyu shekhe vipi, mbona anazidi kutushambulia na wakati ni wa ngambo yetu? Watu wataona kama huyu shekhe anatuchanganya, kitu ambacho wataamua maamuzi, watamwambia mfukunzi, Bana, shekhe fulani mtowe, huyo shekhe yuko anatuchanganya. Bimaana badala ya kushambulia upinzani anakuja anashambulia ngambo yetu, watasema tumtowe. Nasaha yangu ndogo kwa mashekhe, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aifikishe kauli yangu. Haya maisha tunayoishi ya dunia ni mafupi, na kesho tutamwitika Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hesabu inayotusubiri ni nzito mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Shekhe, tuvae vazi letu ambalo linatufanana. Mashekhe wa sunna, vaeni vazi lenu. Ni maajabu kukuona wewe shekhe wa sunna unaingia uwanjani umevaa jezi inachukua rangi mbili, ngambo moja umevaa Yanga, ngambo ingine umevaa Simba, alafu wewe unasema mimi niko poti. Yani poti shekhe, Mwenyezi Mungu hajamuumba huyu mtu ambaye atakayekuwa poti. Bado Allah subhanahu wa ta'ala hajamuumba mtu ambaye wewe utakuwa ngambo zote. Dini ni amana ambayo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtaulizwa kwa kila hatua namna gani mlivyoifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo yanayopatikana haswa katika nchi yetu ya Burundi ni baadhi ya mashehe na baadhi ya maduati wanataka kuridhisha ngambo zote. Hii haiwezi ikawa, lazima tutetee sunna jamani, tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unafikiri wewe shekhe ukikosa msimamo maamuma awe aje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Watu wazuri ni wale ambao walisema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha wakachukua msimamo. Tuwe na msimamo jamani. Hivi imefikia wakati mfukuzi asimame jamani, ambaye hakuvaa jezi letu tumweke pembeni. Mashekhe wa sunna wajulikane na mashekhe ambao ni wa ngambo zote wajulikane. Bid'a inaenda inaongezeka pole pole, kidogo kidogo, na mashekhe mmekaa kimya, mnaona hii ni haki, lakini huenda labda kwa maslahi fulani ambayo yanapatikana baina yenu, huyu ni mwenzangu, nikimsema itakuwa sio vizuri. Tunakingiana na kufikiana na kuzuiliana matatizo ambayo yanapatikana. Mwisho wa jamaa maamuma ndio anatuona kama hatufai. Hatufai shekhe. Naingia katika mada yangu. Wamenipa mada nizungumzie bid'a zinazopatikana ndani ya mwezi wa Rajabu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, matatizo ambayo tunaishi leo ndanimo aliyazungumza na akayaashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wallahi, hakuna kufaulu katika hii dunia isipokuwa ni watu kushikamana na sunna. Lakini pamoja na hivyo, kuna mambo ambayo yatachanganya watu. Mtume haya ameyabashiria miaka na miaka, kisha akatupa dawa. Washekhe wote na maduati wote na watu wote wanaokwenda katika mambo ya batil wanaenda kwa matamanivu yao na wanajua haki ambapo iliyoko. Sikieni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi Mtume ameizungumza kabla ya miaka 1440 na leo ndo mambo ambayo tunayoishi nayo ndanimo katika mji wetu wa Bujumbura. Mtume anasema hivi: Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Sikieni maneno ya Mustafa Muhammad. Wa bainahuma al-umuru mushtabihat. Mtume anasema halali tayari imekwisha bainishwa na haramu imekwisha bainishwa. Nani kati yetu asiyejua kama kuzini ni haramu? Nani kati yetu asiyejua kama kunywa pombe ni haramu? Nani? Ni nani kati yetu asiyejua kuwa kusali ni halali, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni halali? Nani asiyojua? Alhalalu bayinun walharamu bayinun. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, baina ya halali na haramu kuna mambo yatachanganya watu, ni halali ni haramu, inajuzu haijuzu. Si ndio mambo ambayo tunaishi ndani mo leo? Maulidi ni halali au ni haramu? Mbona kuna mashekhe wa sunna wameipasisha, lakini vile vile kuna wengine mashekhe wa sunna wameikataa. Kuna ya mambo yanatuchanganya. Mtume akasema wa bainahuma al-umuru mushtabihat, kuna mambo yatatokeaga yatakuchanganyeni. Ya Rasulullah, madha nafal? Sikieni jibu ambalo Mtume ametuambia, mtapofika kwenye mambo yanakuchanganyeni, na mashekhe hili wanalijua, maduati wanalijua, na maimamu kadhalika wanalijua, lakini kimya, hawasemi. Leo inaonekana ukisema wewe ni mpinzani au labda unavulia wazee na mashehe walimu zako adabu. Mtume akasema mtapofika katika mambo ambayo yanakuchanganyeni, hii ni halali au haijuzu, maulidi ni hivi au ni hivi. Mtume akatwambia hivi, famanitaqa shubuhat. Ukishaona jambo liko na shubuha, kufanya maulidi special ingia shubuha, wamoja inajuzu, wengine ni haramu, ili jambo kabisa inajuzu. Dawa Mtume akatwambia famanitaka shubuhat faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Epuka shubuha, achana na maulidi, yachi, unakuwa umeipa heshima dini yako na utu wako. Hii ndio dawa pekee. Ukishafikia yale mambo ambayo mtaonaga yanakuchanganyeni, Mtume amekwambia dawa, epukana nayo. Kuna haramu gani au unapata dhambi gani? Mimi ambaye sikwenda kwenye maulidi, naambieni madhambi nimepata. Wako nafanya maulidi, mimi sikwenda, nimepata madhambi. Nimetumia hadithi ya Mtume, shubha ishaingia hapa. Ukiepukana na shubha ndio unakuwa umeipa heshima dini yako na umeipa heshima mwili wako, utu wako. Sikia sasa, waman waqa'a fi shubuhat, yule atakayeona jambo lina shubha akasema mimi naenda hivyo hivyo, wakati kuna maulama wamelikataza na wengine wakalipasisha, ikawa ni halali ni haramu, bainahuma al-umur mushtabihat, ukaliingia ndani mo, Mtume anasema waqa'a fil haram, umeingia katika jambo la haramu. Jamani, kuna dalili nyingine ambayo mnasubiria kuepukika na maulidi. Haijatosha watu tuachane na mambo ya shubuha, haijatosha watu tuepukane na haya mambo. Leo wewe shekhe unavaa vazi nzuri, unajulikana ni shekhe wa kisunna, unachanganya watu. Anakuja mtu wa bid'a, wewe ndio unakuwa wa kwanza kumpokea, mnaenda naye na vikao, mnakaa naye. Maamumu wanatutazama sasa, washe mbona wanatuchanganya? Huyu si wanatembeaga ni mtu wa bid'a. Mashekhe, vaeni jezi lenu. Hakuna mtu anaridhishaga watu wote, asikudangani shekhe. Wallahi anaweza akaja mkarimu hapa na dola mia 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 mia, watu wote ambao mko msikitini, lakini humu humu kuna watu watasema hivi, jamaa anajionesha huyu, ni kujionesha, anakuaga vitu mingi vitu mingi huyu. Hawa ndio wanadamu, hauwezi kuwaridhisha wote, uwe huku uwe huku, watu wanakushangaa shekhe wangu.
Kuna mambo mengi ambayo yamezuka ya kutendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mwezi wa Rajab. Sheikh Zuberi nitamuomba niongeze dakika. Sawa? Wanatuambia wana wa ilmu, li shahri Rajabin fil Islam, mwezi wa Rajabu katika Uislamu ni mwezi una fadhila zilizokuwa nyingi. Sawa? Lakini pamoja na fadhila ambazo ni nyingi, kuna bidhaa nyingi zimetendeka ndani ya huyu mwezi ambazo hazikuthibiti kutoka kwa Mtume Muhammad. Min almuhdathati allati yaqa fiha kathirun min annas, miongoni mwa mambo ambayo wameangukia wengi miongoni mwa watu wanayatenda ya bid'a katika huyu mwezi wa Rajabu. Hadithun Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hivi kuna mastati baadhi ya dada zetu wameweka hii dua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hadha alhadithu dhaifun la yasihu an nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi mmeweka katika mastati, Mwenyezi Mungu tubariki katika mwezi wa Rajabu, na wengine wamegeuza ni dua na kasida, na utubariki katika mwezi wa Shaabani na utufikishe katika mwezi wa Ramadhani, haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yanbaghi lilinsan an yad'u hadha ad-du'a li'annahu lam yasihhu 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Haimpasi mwanadamu ikiwa utaiomba dua hii, lakini usinasibishi ya kwamba ni dua ambayo Mtume alikuwa akiomba katika huyu mwezi wa Rajabu, kwa sababu haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omba tu kama dua kawaida, fala basi. Ukiinasibisha tayari umeingia katika watu ambao Mtume amesema waliomzulia makusudi, falyatabawa maq'adahu minan nar, wajiandalie makazi yao kuingia motoni. Jambo la pili ambalo halikuthibiti na linafanyika katika huyu mwezi wa Rajabu, takhsisuhu bi anwa'i min as-salati kasalati ar-raghaib. Kuna watu waliuhusisha huyu mwezi ya kwamba kuna sala zinapatikana katika mwezi wa Rajab kama salatu raghaib. Hii salatu raghaib ni sala inasaliwa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab, baina al-maghribi na al-isha. Ijumaa ya kwanza tu baada ya magharibi, hapa baina ya magharibi na al-isha watu wanasali rakaa 12 kwa sura maalumu khaswa. Haya ya kuthibiti, alhamdulillah, ili Burundi sio lingi, lakini baadhi ya nchi mpaka dakika lingaliki. Ijumaa ya kwanza ya Rajab wanaswali salatu raghaib rakaa 12 wakimuomba Allah dua maalum khaswa, haikuthibiti kutoka kwa Mtume. Jambo lingine ambalo ni bid'a haswa katika huyu mwezi wa Rajab, takhsisuhu lailati sabi'i wal 20 minhu biibadatin au bihtifalin biza'amin annaha lailatul Isra'i wal Mi'raj. Kuna watu inapofika usiku wa tarehe 27 za Rajabu wanafanya sherehe, wanasherekea, wanamwabudu Allah sana, huku wameandaa vyakula wakidai kwamba ni siku ambayo Mtume ameenda Israi na Miraji kupokea hizi sala tano. Hayo hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu na ndo hatari sana, na huenda hata miongoni mwenu kuna wale ambao walilitekeleza, takhsisuhu ayamihi kulliha au ba'dhiha bisiyam. Kuna watu huyu mwezi wa Rajab baadhi ya masiku au mwezi wote Wanashinda na njaa, wanadai kwamba wamefunga saumu ya Rajabu, wanadai kwamba tuko katika saumu ya Rajabu, tumefunga Rajabu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rajabu kama Rajabu kuifunga. Kullu hadhihi lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Qala Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sikia Imam Ibn Taymiyyah anasema katika maneno yake mazuri, wakadhalika alahadithu almarwiyatu fi fadli Rajabin bikhususin au fadli siyamihi au siyami shay'in minhu au fadli salatin makhsusatin kulluha kadhibun mukhtalaq. Hadithi zote zinazozungumzia Rajabu saumu yake kama Rajabu peke yake, au sala, ubora wa sala ukiisali hii sala ndani ya Rajabu kama Rajabu peke yake, hizo hadithi zote ni dhaifu, ni uongo uliopachikwa. Hakuna saumu ya Rajabu kama Rajabu haswa. Kuna baadhi ya watu watasema, na hizi siku jana nimetoka sala ya Aisha nakuja na mtu ananiambia eti bana, mimi mama yangu amekuona ananishambulia, anasema eti hizi siku wa shekhe mnakuwa mnachanganya watu sana. Eti toka zamani walikuwa wanajizoelea Rajabu ikija wanafungaga, lakini hizi siku mnakuwa mnasema mnawakataza watu kufunga Rajabu. Mama yake anamshambulia huyo kijana, ni mwanadini, anamshambulia mtoto wake ya kwamba mashekhe hizi siku mnachanganya watu sana. Toka zamani walikuwa wanazoea Rajabu ikija wanafunga kazao, lakini leo wanakuwa wanaambia kama Rajabu haiwaki. Masha Allah. Shekhe ananiambia mbona zamani mlikuwa mnaomba mahari ndogo, lakini hivi mahari inakuwa nyingi? Hii ni swala ambalo limepatikana katika jamii. Vijana wengi wanashindwa kuoa kwa sababu ya mahari kuwa kubwa. Mtu anajifikiria mahari mpaka nitakujaga kuifikisha. Wallahi. Sasa watukufu wa Islam, waqala Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Imam Ibn Taymiyyah alisema hadithi zote ambazo zinazungumzia Rajabu kama Rajabu au sala ambayo inapatikana ndani ya Rajabu, zote ni hadithi zilizopachikwa, hazikuthibiti kutoka kwa Mtume. Huyo ni Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah na yeye anasema pia, wa kullu hadithin fi dhikri salatin ba'd layalin au sawmin rajabin fahuwa kadhibun muftara, ni uongo uliobuniwa. Hadithi zote zinazozungumzia saumu ya Rajabu au sala ni uongo uliobuniwa. Lakini jamani, ili mada nieleweke vizuri ni hapa, li Rajabin fil Islam min al-fadl, mwezi wa Rajabu katika Uislamu sote tunatambua kwamba una fadhila, kwa sababu ni katika miezi minne ambayo Allah aliitukuza na akatukataza, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndanimo. Miongoni mwa hiyo miezi mitukufu ni mwezi wa Rajabu. Tunajua kwamba una fadhila, lakini pamoja na hayo la yakhussu biibadatin muayyana illa annahu la yakhussu biibadatin muayyana duna ghairi min ashuhur. Usiweki ibada hasa ukaihusisha ni ya mwezi wa Rajabu pasina miezi mingine mitukufu. Hapa nitakuja kupasharehesha ili nimalize mada yangu. Wana wa ilmu wanatuambia ya kwamba wala ba'sa an yukthira almar'u fi rajabin min al'amali saliha. Mama yangu wa Kiislamu uliyeshinda na njaa, sikiliza sasa hapa, kaka yangu wa Kiislamu uliyefunga, wala ba'sa An yuksira almar'u fi rajabin min al'amali saliha, hamna tatizo ikiwa mwanadamu atazidisha katika Rajabu matendo yaliyokuwa mazuri, kasiyami, mfano mtu akafunga hii Rajabu, walqiyami, akasimama sana usiku katika Rajabu, wal-i'timari, akafanya umra katika Rajabu, wa qiraati alquran, akasoma sana katika Rajabu Qur'ani. Hakuna tatizo, hamna tatizo ikiwa kwamba utafunga Rajabu, ukafanya umra katika Rajabu, ukasimama usiku sana ukimwabudu Allah katika Rajabu, ukasoma Qur'ani sana katika mwezi wa Rajabu, lakini usisemi ni ibada za Rajabu, bali kama umefunga, tia nia, nimefunga kwa kuwa ni moja mwa miezi mine mitukufu ambayo ukitenda jambo lolote la kheri ujira unakuwa mwingi. Na miongoni mwa mambo ya kheri, swaumu ni jambo la kheri. Aliyefunga, sahihisha nia yako. Usisemi nafunga mwezi wa Rajabu, utaingia katika uzushi. Lakini funga kwa kuwa ni moja mwa miezi mine mitukufu ambayo ukitenda ya kheri malipo na ujira ni makubwa. Ukisoma Qur'ani ndani ya Rajabu malipo ni makubwa. Ukifanya umra ndani ya miezi mitukufu malipo ni makubwa. Lakini usiweki haswa ni ibada za mwezi wa Rajabu, utaingia katika bid'a. Aya, tupe dalili ya kuonesha sasa hiyo miezi mitukufu ndo tuzidishe ibada. Moja, nimesema aya, Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndanimo. Dalili ambayo kwa sasa wazi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sum minal hurum watruk, fungeni miezi mitukufu na mwache. Baadhi mnafunga na baadhi ya masiku mnakula. Kwa miezi mitukufu yote. Jamani, Rajabu sio mwezi mtukufu. Funga kwa nia ya Rajabu ni miongoni mwa ile miezi mitukufu, matendo yanapanda na yanakuwa mengi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Farajabu karih, Rajabu ni kama upepo wa tukufu Islamu. Wallahi ni muda mdogo mtaona mwezi umekwisha. Kuupata sasa, kuupata ya Allah. Farajabu karih, Rajabu ni kama upepo. Wa Shaabanu kalghaim, na Shaabani ni kama kiwinta, mawingu. Wa Ramadhanu kalmatar, na Ramadhani ni kama mvua ya baraka. Faman lam yazra fi rajabin, yule ambaye hataki kulima hivi mapema ukaanza kujiandaa na kheri, ndugu yangu. Wayasqi fi Shaaban, kisha katika mwezi wa Shaaban uko unamwagilia shamba lako vizuri. Fa anna lahu an yahsuda bihi fi Ramadhan, hivi unategemea utavuna nini katika Ramadhan kama hautaki kuanza kuzidisha kusoma Qur'ani hivi, hautaki kuanza kuzidisha mambo ya khairati hivi, unategemea Ramadhani ibada zako zitakuwaje? Huyu mwezi Allah ameutuletea uwe ni isti'dadu li shahri Ramadhani, ni maandalizi ya mimi na wewe tupokee mwezi wa Ramadhani, tumekwisha zoea ibada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad.
Fuata dini yako.